Saa hii ukiambia customer ongezea pesa kidogo hawezi kubali. Hiyo ni kitu ya kwanza. Anakuambia kama mimi naenda na 50 na 50, kama naenda na 200 ni 200, anakataa. Hapo biashara yetu inakuwa imerudiwa chini sasa, itakuwa imerudiwa chini sababu ile biashara sasa imepungua. Wewe ukija sasa kwa bei kupeleka na shilingi 200, bali nakupeleka na shilingi 100 au 150, huwezi kubali, si utakataa. Sasa biashara wezani nayo.
Baada ya maGen Z kuingia field kuanza kudemonstrate, tumepoteza pesa mingi kama serikali na kama nchi. So hiyo kupandisha na shilingi 8 mafuta si kitu ambayo ati inatuadhiri. Biashara iko kama vile vile. Isipokuwa wakati Gen Z wameingia katika streets wakiandamana, hapo ndio biashara yote iliharibikia. Toka hapo mpaka saa hii biashara haijaweza inuka. Na hata saa hii serikali ikiweza kuongeza mafuta, ni vyema iongeze, ipate ile pesa ambayo ilipotea wakati huo, ili kila mmoja ambaye anasupport hii upuzi yenye Gen Z wanatufanyia apate kujua anasupport kitu ambayo haitusaidii.